Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itazidi kuendeleza kutoa elimu kwa wananchi juu ya ujasiriamali ili wazidi kujipatia kipato na kukuza biashara zao. Akizungumza na vyombo vya habari, Waziri wa Nchi, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga, katika ukumbi wa studio na filamu Raha Leo, wakati alipowasilisha ripoti ya wizara hiyo, amesema kwa kipindi kifupi Kamisheni ya Kazi imeweza kukagua taasisi za kazi pamoja na mikataba ya waajiriwa pamoja na kujua kima cha chini cha mshahara kwa waajiriwa.
Katika kipindi hiki tumeweza kukagua sehemu 38 za kazi kwenye sekta binafsi, lakini vile vile kwenye taasisi za umma, na tumeendelea kutoa elimu kwa wawakilishi wa usalama na afya kazini, ambapo tumeweza kutoa elimu hii kwa wakufunzi wasiopungua 200 kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kwenda kukagua katika maeneo haya na kuhakikisha kwamba hii sheria ya usalama na afya kazini inazingatiwa. Lakini sambamba na hilo tumeweza kusajili sehemu za kazi 28. Hii ni katika kutekeleza majukumu ya msingi ili kuweza kujua kwa sababu tunajua kwamba uchumi wetu ni endelevu. Kwa hiyo kunakuwa kuna taasisi nyingi mpya ambazo zinaibuka, na tunapozipatia taarifa zake, manake watu wetu wanakwenda kule kwa ajili ya kukagua taasisi hizo. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumeweza kukagua taasisi hizo 28. Lakini katika utekelezaji wa sheria mama yenyewe, sheria ya usalama na afya, sheria ya kazi yenyewe kwa maana ya sheria namba 11 ya mwaka 2005, katika kipindi hiki Kamisheni ya Kazi imeweza kuenda kukagua taasisi 80 kwa lengo la kwenda kuhakiki na kuona kwamba kweli hizi taasisi zinafuata sheria ya kazi. Na kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yazingatiwe. Kwanza ni swala la mikataba, kuhakikisha kwamba wafanyakazi katika maeneo yale wana mikataba, lakini vile vile kuhakikisha kwamba waajiri wanalipa kima cha chini cha mshahara kama ambavyo sheria inavyoelekeza. Na katika kipindi hiki tumeweza kuthibitisha mikataba 2028 pamoja na kutoa elimu ya sheria ya kazi kwa taasisi 13. Aidha, tumefanya ukaguzi maalum katika taasisi 80 kwa ajili ya kuona ule utekelezaji wa compliance ya kima cha chini cha mshahara, na tumeweza kubainisha kwamba bado kuna taasisi 8 ambazo hazizingatii malipo ya kima cha chini cha mshahara, na hao wote tayari wameshapewa notice kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo.
Akizungumzia swala la kuwezesha wananchi kiuchumi, amesema wizara yake kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kuwapatia wananchi mikopo ambapo jumla ya milioni 53 imetolewa kwa Unguja na Pemba licha ya kuwa na changamoto ndogo ndogo zinazowakabili.
Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hii ni programu ambayo ina maeneo makubwa matatu, ambapo eneo la kwanza ni ule uwezeshaji wa wananchi kiuchumi wenyewe kupitia programu ya mikopo ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, katika kipindi hiki serikali iliamua kutenga zaidi ya bilioni 31 kupitia fedha za uweni wa Uviko 19 kwa ajili ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hizi ni programu mbili ambazo zinaenda sambamba katika dhana nzima ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Na katika kipindi hiki kwa upande wa mikopo ile ya wizara ambayo inaratibiwa sasa kupitia kwenye ule mfuko wa mkopo, tumeweza kutoa mikopo 53 Unguja na Pemba, ambapo jumla ya shilingi milioni 55 ziliweza kutolewa katika kipindi hiki. Kwa upande wa Pemba tumetoa milioni 32, lakini kwa upande wa Unguja tumetoa milioni 23. Sekta pekee ambayo mikopo yote hii imetolewa ni ya kilimo, Cha matunda na mboga mboga.
Kwa upande wa uwekezaji, Waziri Soraga amesema jumla ya maeneo huru matano yamewekezwa kwa Unguja na Pemba ili kuvutia wawekezaji kuja Zanzibar pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara na bandari.
Kwa upande wa uwekezaji, katika kipindi hiki tumesajili zaidi ya miradi 140, ambapo hii ni miradi tayari wameshapewa investment certificate, lakini miradi hii imeingiza mitaji ya zaidi ya dola bilioni 1.2 kuanzia kipindi cha June hadi Julai. Na hii inaonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani kuna mwamko mkubwa sana wa wawekezaji kutaka kuja kuwekeza hapa Zanzibar, kiasi cha kwamba wengi sasa pia wanarudi, yani wale ambao walikuwa wanataka kuwekeza hapo mwanzo sasa hivi wanarudi, pengine walikwama hapo mwanzo, sasa hivi wameona kwamba ni wakati mwafaka kwa ajili ya kuweza kuwekeza. Na kwa upande huu wa uwekezaji tuna masuala ya uwekezaji kwenye miradi baina ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP, lakini vile vile tuna maeneo yetu huru ya uwekezaji ambapo jumla tuna maeneo huru matano. Kwa upande wa Unguja tuna Fumba, tuna Maruhubi, tuna pamoja na airport pale, lakini vile vile tuna Amani Industrial Park, alafu kwa upande wa Pemba tuna Micheweni. Na katika kipindi hiki tumesema kwamba hebu tuboreshe mazingira katika yale maeneo yetu huru ili kuweza kuvutia wawekezaji, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinavutia wawekezaji ni miundombinu. Na tunashukuru serikali kwamba tumepata zaidi ya bilioni 6 katika kipindi hiki kwa ajili ya kuweka miundombinu kwa maeneo huru ya Micheweni, na kazi hiyo inatarajia kuanza mara moja, ambapo itaanza kwanza na uwekaji wa barabara katika maeneo yale, lakini swala la maji na umeme tayari yameshafika, na hii tunaamini itazidi kuifungua Micheweni, kwa sababu wawekezaji wakishaona miundombinu imefika, wao ndio inakuwa ni rahisi kumshawishi yeye aweze kuja kwa ajili ya kuwekeza.
Vikundi 640 vya Unguja na Pemba vimenufaika na mikopo hiyo na jumla ya bilioni 6.6 kupitia pesa za ahueni Uviko 19 zimetolewa kwa Unguja na Pemba.